Anayetengeneza maandalizi ni wewe mwenyewe. Mungu wetu sio dikteta. Ukitaka uondoke hapa na magonjwa yako na shida zako, yeye hana shida. Maana Biblia inasema hivi, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini unaponaje? Unapona kwa mazingira ya kuandaa moyo. Kwa hiyo ukija kama hautaki, utaondoka kama ulivyo. Tengeneza mazingira, yeye ashughulike. Haleluya. Mungu wetu sio dikteta. Anashughulika na moyo ambao unatengeneza, unafanya maandalizi. Haleluya.
Amen.
Ninaomba ajili ya Bwana. Piga vigelegele na makofi kwa Yesu. Baadaye tutakumbuka tu.
Tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweli limetukuka jina lake Yesu. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweli limetukuka jina lake Yesu. Hatufai kuwa tena hatujuai, ila yeye atupumzishaye. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweli limetukuka jina lake Yesu. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweli limetukuka jina lake Yesu. Dhambi na hatia ametuchukulia, twendeni kwa amani hata kwake mbinguni. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kweli limetukuka jina lake Yesu.
Maaskofu, wachungaji, wale wote waliopewa kibali cha kusimama kwenye madhabahu ya Mungu wasimamie kweli neno la Mungu. Kanisa la sasa limeingiliwa na manabii wa uongo kila kukicha. Tunalipeleka wapi kanisa? Yesu aliwaambia wanafunzi, Baba, yale ulionipa nimewapa. Akasema ninawatuma, nendeni ulimwenguni kote. Tuombe kwa ajili ya kanisa. Kanisa lisimamie kwenye kweli yake. Maadili sasa yameporomoka. Kanisa la sasa ambalo linaruhusu ushoga ni kanisa gani? Sijui kama unalitazama kanisa kwa mtizamo wa nje, ingia ndani. Yesu alisema kaeni ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa omba, tuna makuhani, tuna viongozi mbalimbali wa idara ndani ya kanisa, wasimame kwenye nafasi zao. Maandiko yanasema nitampiga mchungaji. Anaposema nitampiga mchungaji, msiangalie hao wanaotoka madhabahuni tu. Mchungaji kuanzia mimi na wewe, sina mchunga jirani yako, sina mchunga mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lisimame kwenye kweli.
Anasema ninajua matendo yenu. Una jina la kuwa hai lakini umefanyaje? Umekufa. Makanisa sasa mengi yana majina ya kuwa hai, lakini ukiangalia uhai unaozungumziwa haupo. Umeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mkao wa kusogea madhabahuni kwa Mungu kwa ajili ya kumwambia Mungu kwa ajili ya kanisa ambalo liliacha ulimwenguni. Anapokuja atalitazama kanisa. Anapokuja ataangalia watu wake aliowaacha wamesimama katika kweli, vile waliofundishwa wanavisimamia. Anasema kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu. Amen. Amen. Kupitia mstari huu anasema kwa Petro, wewe ndiwe Petro, kupitia mwamba huu nitalijenga kanisa. Mungu anataka lijenge kanisa kupitia mimi na wewe. Kina Petro wa wakati huu ni mimi na wewe. Kina Petro wa wakati huu ni sisi. Tusimame kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja mbele zako Bwana, vile ulivyomwambia Petro ya kuwa wewe ni Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ninakuja mbele zako Mfalme wa mbinguni, ni wakati ambao tunaomba kwa ajili ya kanisa. Ninanyenyekea mbele zako Bwana. Ulisema na Petro, ukasema na wanafunzi wako ya kuwa enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili yangu kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba kwa ajili ya kanisa lako, ninaomba kwa ajili ya maaskofu, ninaomba ushuke Bwana, onekana kwa upako mafuta wako, ninaomba uwashike Bwana, ninaomba uwapiganie Baba, ninaomba toba kwa ajili yao, ninaomba rehema kwa ajili yao. Kama kuna mahali Bwana.
Na mataifa mengine duniani kote. Tunasimamia mstari katika Mambo ya Nyakati 2 sura ya 7 mstari wa 14. Hayo maneno ya Mungu yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tumepewa dhamana ya kusimama, tumepewa dhamana ya kusimama na kuiombea nchi. Lakini ikiwa tutanyenyekea, ikiwa tutanyenyekea na kutafuta uso, ikiwa tutarudi na kujitathmini na kutafakari ni mahali gani tumekosea, ni mahali gani tumeiacha misingi, tumeacha kusimamia misingi ya neno la Mungu na kutembea katika njia za kimungu na kuiombea nchi na kuliombea kanisa. Lakini kama tunatambua, kama tunageuka na kunyenyekea na kuomba na kuomba toba, Bwana anasema yeye yuko tayari, yeye yuko tayari kutuangazia nuru za uso wake, yuko tayari kutuachilia rehema zake, yuko tayari kutusamehe, yuko tayari. Lakini kama ikiwa tutageuka, ikiwa tutageuka kwa jina la nani? Kwa jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Tumeitwa kusimama kwa damu zetu, wana maombi, watumishi wa Mungu, wainjilisti, tumeitwa kwa jina la Bwana. Kila mmoja kwa zamu yake asimame. Bwana asifiwe sana. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza chini ya mkono wa Bwana, ikiwa watajinyenyekeza chini ya uvuli wa mkono wa Bwana na kuomba rehema, Bwana yuko tayari kusamehe, yuko tayari kuachilia neema, yuko tayari kuachilia rehema. Ni wakati wetu wa kuliombea taifa letu, tutafute uso wa Bwana. Tunajiona kwamba tunatembea, tunaomba, tunaabudu, lakini Bwana hayuko pamoja nasi. Hatuko pamoja na Mungu, hatutafuti uso wa Bwana, tunaenda sisi wenyewe, tuko peke yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa, kama kuna mahali tumeacha, kama kuna mahali hatukuomba sawa sawa, lakini ni wakati wa kujinyenyekeza mbele za Bwana na kuomba na kuomba toba na kuomba rehema. Bwana kutoka mbinguni naye atatusikia katikati ya maombi yetu. Bwana asifiwe sana. Niombe mwimbaji, tuongoze kwa nyimbo ya kuabudu, tuongoze kwa nyimbo ya kuabudu. Tunapoenda kuomba, tuendelee kutafakari. Jihesabu kwamba wewe ni mtu uliyeitwa kwa jina la Bwana. Jione kwamba wewe ni sehemu ya kuomba, sehemu ya kuliombea taifa, na hakuna mwingine. Jihesabu kwamba ni wewe. Wewe ndio unayejua, wewe ndio unajua mzigo, unayejua unapata uchungu wa kuyaombea haya. Yule asiyejua hawezi kutahayarika katikati ya moyo wake, hawezi kuumia, maana haoni mzigo. Lakini wewe leo hii una dhamana ya kusimama kwa zamu yako.
Lako lina nguvu, Yesu, lako lina nguvu, Baba.
Simama, simama.
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Ninaomba endelea, endelea kuomba,
Endelea kuomba, endelea kuomba wakati tunaendelea na maombi kuombea familia. Hebu chukua mzigo, hebu chukua mzigo kwa ajili ya familia yako, hebu chukua mzigo na maombi ya familia. Tutaongozwa na kitabu cha Yoshua sura ile ya 24 na ule mstari wa 15. Yoshua 24:15. Yoshua 24:15. Yoshua anasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Sijui ninyi mtamtumikia nani, ama miungu ambayo mlikuwa mnakaa katikati yao, ama miungu ya Waamori ambayo mnaendelea kuitumikia. Chukua mzigo juu ya familia yako. Hebu piga hesabu, familia yako inamtumikia nani? Mji wako unamtumikia nani? Wewe na nyumba yako unamtumikia nani? Chukua hatua kuileta familia yako jioni ya leo. Jioni ya leo ni siku ya kipekee. Chukua hiyo hatua, omba kwa ajili ya familia yako. Yoshua anasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Je, wewe na nyumba yako utamtumikia nani? Inafika mahali familia zetu zimekuwa ni kikwazo, watoto wetu wamekuwa ni kichwa kigumu, familia zetu zimekuwa na mateso, hata katika ndoa, hata katika eneo la uzao imekuwa na shida. Lakini wakati huu chukua hatua, ombea watoto wako, ombea nyumba yako, pamoja na wewe umtumikie Bwana. Yamkini umemkosa Bwana katika hatua ya familia, lakini majira haya ya jioni ya leo tunaenda kuomba kwa ajili ya familia. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ee Mungu uliye hai, Bwana.
Ewe Yesu nakupenda mimi, oh nakupenda Bwana, mnyunyize ewe Yesu nakupenda Bwana, nakupenda. Mwenyewe omba roho ya utulivu ikae ndani yako. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, wewe ni Mungu wetu, tunazidi kukuinua Bwana, tunazidi kukutukuza Mungu wetu, tunasema asante Bwana, asante maana wewe ni Mungu, asante maana hayupo kama wewe, asante maana hayupo kama wewe. Katikati ya miungu ni nani mwingine kama wewe? Nasi Bwana tunatangaza ukuu wako, nasi Bwana tunatangaza ukuu wako, nasi tunatangaza kwamba unaweza, nasi tunatangaza kwamba unatosha, nasi tunatangaza kwamba wewe ni Ebeneza, nasi tunatangaza kwamba wewe ni mwanzo tena mwisho. Zaidi yako hayupo mwingine tena, zaidi yako hayupo mwingine tena, zaidi yako hayupo mwingine tena, zaidi yako hayupo mwingine tena. Hakuna tena mchawi zaidi yako, hakuna tena mganga zaidi yako, hayupo tena zaidi yako, hayupo msoma nyota zaidi yako, hayupo tena zaidi yako, hayupo tena zaidi yako, hayupo tena zaidi yako, hayupo tena zaidi yako. Ni katika jina la Yesu tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana. Chia hizo roho, chia hizo roho, achia kwa moto ndani kwa damu ya Yesu. Mungu Roho Mtakatifu, tufundishe tena vile unapenda, tufundishe tena vile unapenda, utuongoze masikio yetu ya rohoni yakapate kusikia na macho yetu ya rohoni yakapate.
Pate kuomba. Ni katika jina lako Yesu tunakupa utukufu mwingi Mungu wetu, maana unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo, hebu piga makofi ya shangwe tena kwa Bwana Yesu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosha tena mkono wako mmoja juu, ongeza tena na wa pili. Piga makofi ya shangwe tena kwa Bwana Yesu. Ongeza tena makofi ya shangwe kwa Yesu. Ongeza tena makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu. Mungu ametupa tena leo ikiwa ni siku ya pili ya kongamano letu la maombi ambapo tunakwenda pia kutamatisha. Tunapenda kumshukuru Mungu vile ambavyo anasimama kama kiongozi kwetu na ametutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki watumishi wa Mungu ambao tumeanza kuanzia jana, waliosimama katika zamu yao, lakini pia siku ya leo ambao mmesimama katika zamu yenu kwa habari ya maombi, kwa habari ya uimbaji. Jana tuliangalia agenda tatu za maombi. Tuliona agenda ya kwanza ikiwa ni sehemu ya shukrani. Agenda ya pili ilikuwa ni habari ya toba mbele za Mungu, na agenda ya tatu tuliomba kwa habari ya roho ya ustawi. Bwana Yesu asifiwe. Agenda ya tatu tuliomba kwa habari ya roho ya ustawi. Na siku ya leo pia tumeendelea na agenda kwa ambao mmechelewa, zimewapita, lakini yamkini mmekanyaga mahali hapa zinawahusu. Bwana Yesu asifiwe. Agenda ya kwanza tumeomba kwa habari ya kanisa. Agenda ya pili tumeomba kwa habari ya taifa letu la Tanzania, lakini pia agenda ya tatu tumeomba kwa habari ya familia zetu. Kwa hiyo kwa agenda hizo sita jana na leo ni mtaji mkubwa sana tunapokuwa tunauanza mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Kongamano likiitwa Anza Mwaka na Bwana, na tunatembea na kauli mbiu kwamba 2023 ni mwaka wa ustawi. Amen. Hebu sema tena mwaka wa ustawi. Sema tena mwaka wa ustawi. Sema tena mwaka wa ustawi. Kile ambacho unatamani kuelewa ni tunatembea na kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia kitu kingine ambacho bado kinajenga pia kwa habari ya ustawi. Somo unaweza kuandika, liko kwa mfumo wa swali. Liko kwa mfumo wa swali. Inasema, je, wewe ni nani? Je, wewe ni nani? Wenzetu wengine wanasema who are you? Bwana Yesu asifiwe. Who are you? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nani? Hili ni swali ambalo Yesu aliwauliza pia hata wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwauliza pia hata wanafunzi wake. Naomba tuangalie Injili ya Luka. Injili ya Luka sura ile ya 9. Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 18 na 20. Aya ya 18 na 20. Neno nasema, ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake Walikuwapo pamoja naye. Akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? 19. Wakamjibu akisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari ule wa 20 akasema, akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Ndiwe Kristo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitafakari kwa ufupi sana, hata kwa urefu, kwa habari ya haya mazungumzo yaliyokuwa yanaendelea, ndipo ambapo tunapata swali kwamba je, wewe ni nani? Wakati Yesu akiwa anaendelea na huduma, tunaona yanatokea mazingira, matendo ya miujiza ambayo anafanya na uweza wa kimungu na utendaji kazi wake ambao aliwapa wanafunzi. Ukisoma katika huu mstari wa mistari ya kwanza, hiyo haya sura ya 9 kuanzia mistari ya kwanza, unaweza ukaona anasema, akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi, akawatuma
Wala fedha wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili, na nyumba yoyote mtakayoingia kaeni humo mpaka mtoke mjini. Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Angalia mstari wa 7. Na Herode mfalme akasikia habari za yote yaliyotendeka, akafadhaika, kwa sababu watu wengine walisema ya kwamba Yohana amefufuka katika wafu, na wengine ya kwamba Eliya ametoka, na wengine ya kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kusanyiko linastaajabu yale ambayo Yesu alikuwa anatenda na uwezo ambao alikuwa amewapa wale wanafunzi wake. Kwa hiyo tunaona kila mahali akienda anatenda miujiza, wanabaki kushangaa, wanaanza kuulizana, sasa huyu atakuwa ni nani? Sasa huyu atakuwa ni nani? Mbona anafanya mambo kama haya? Mbona hajawahi kutokea? Mbona hatujawahi kusikia? Huyu atakuwa ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaanza kuhojiana maswali, watu wanaanza kuulizana kwamba huyu atakuwa ni nani? Mbona haya mambo hayakuwepo? Watu wanaanza kubashiri. Mwingine anasema kwamba huyu atakuwa ni Yohana, mwingine anasema kwamba huyu atakuwa ni Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema kwamba atakuwa ni mmojawapo wa manabii wa zamani, kafufuka sasa, sijui imetokeaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema asifiwe sema amina, yaani Yesu asifiwe ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bado wanaulizana maswali, bado hawana uhakika. Ndivyo ambavyo hata mtu asiyekuwa na Yesu akiona kuna kitu kinatendeka cha kimungu atasema kwamba hapa kuna uongo kati yake. Bwana Yesu asifiwe. Akiona kuna kitu kinaendelea cha kimungu atabeza. Kwa nini abeze? Maana bado hajaamini, bado hana uhakika na kile anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ukimya, si ndo maana yake? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Petro anasema kwamba wewe ndiwe Kristo wa Mungu. Wewe ndiwe Kristo wa Mungu.
Kwa hiyo anatoa usahihi wa lile kusanyiko, namna ambavyo alikuwa na discuss kwamba huyu atakuwa ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi siko katika kuzungumza kiundani kwa habari ya hii taarifa ambayo inazungumzwa hapa. Siko kwa ajili ya kuizungumza kiundani wala kuangalia theolojia yake ya kiundani, lakini ambacho nataka tukiangalie, Yesu aliuliza akisema kwamba je, nyinyi mwaninena kwamba mimi ni nani? Mwanijua kwamba mimi ni nani? Nataka jioni ya leo tutoke na hilo swali. Tutoke na hilo swali. Wewe ni nani? Maana Yesu alijulikana, Petro alimjua. Tuulizane katika kanisa la leo kwamba wewe ni nani? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Ninaamini kabisa majibu utakuwa nayo kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mambo kadhaa muhimu. Nataka tuangalie mambo kadhaa muhimu. Jambo la kwanza, kila mtu ana nafasi yake kwenye ulimwengu wa roho ambayo Mungu amemuumbia. Kila mtu ana nafasi yake kwenye ulimwengu wa roho ambayo Mungu amemuumbia ili kutimiza kusudi la uumbaji. Kila mtu ana nafasi yake kwenye ulimwengu wa roho ambayo Mungu amemuumbia ili kutimiza kusudi la uumbaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1:26, katika uumbaji wa Mungu anasema, Mwanzo sura ya kwanza 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka katika kile kipengele au katika yale maneno anasema kwamba wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo tunamuona mwanadamu anaumbwa. Tunamuona Adamu wa kwanza anaumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Position yake, nafasi yake, afanye kutawala. Ameorozesha vitu vya kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameorozesha vitu vya kutawala. Kwa hiyo lazima upate kutambua, lazima upate kuelewa kwamba kila mtu ana nafasi yake, na hiyo nafasi maalum ndiyo ambayo inakutambulisha kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nafasi uliyopewa ndiyo ambayo inakutambulisha kwamba wewe ni nani. Wewe ni mwanamke, una ndoa yako, una watoto. Kwa hiyo unasimama kama mke, unasimama kama mama wa watoto, na ni lazima uwajibike kama mama wa watoto. Wewe ni mume, uko katika ndoa, una watoto. Kwa hiyo unasimama kama ni mwanaume, unasimama kama baba wa watoto, lakini lazima uwajibike katika nafasi ya ubaba wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mchungaji, Mungu amekupa hiyo nafasi. Wewe ni mchungaji, lazima usimame kama mchungaji, halafu ulichunge vyema kundi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, kondoo ulionipa ndio hao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, Baba, mtukuze mwanao Wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwalimu, wewe ni nabii. Siku hizi huduma ya unabii inapingwa sana, alafu huduma ya unabii yani inawekwa 100% kama haifai, kama haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia sura ya pili kuanzia ya 12 na 18. Nehemia sura ya pili aya ya 12 hadi ya 18. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma. Kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu neno hili alilonitia Mungu wangu moyoni mwangu nilitende kwa ajili ya Yerusalemu. Wala hapakuwa na mnyama pamoja nami, ila mnyama yule niliyempanda mwenyewe. Nikatoka nje usiku kwa njia ya lango la bondeni, nikashika njia iendayo kisima cha joka na lango la jaa. Nikazitazama kuta za Yerusalemu zilizokuwa zimebomoka na malango yake yameteketezwa kwa moto. Kisha nikaendelea mpaka lango la chemichemi na ziwa la mfalme, lakini hapakuwa na nafasi ya kupita kwa yule mnyama aliyekuwa chini yangu. Kisha nikapanda usiku kando ya kijito, nikautazama ukuta. Kisha nikarudi nyumbani, kisha nikarudi nyuma, nikaingia kwa lango la bondeni, nikarejea hivyo. Wala mashehe hawakujua nilikokwenda, wala nilivyotenda, wala sijawaambia Wayahudi wala makuhani wala wakuu wala mashehe wala watu wengine waliokuwa wakifanya kazi hiyo. Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tuliyo nayo, jinsi malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu, ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza kwa habari za Nehemia, tunaona katika uumbaji wa Mungu Nehemia anapewa nafasi maalum. Nehemia kama afisa, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa na cheo kikubwa katika ufalme wa Artashasta, mfalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Anapewa kusudi, mfalme anamtuma akasimamisha ukuta ambao ulikuwa umeharibika, ukuta wa Yerusalemu ambao ulikuwa umeharibika kutokana na anguko la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Watu wametawanyika, watu wametawanyika. Anatumwa ili kusimamisha tena ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii habari inaeleza kwamba Nehemia akaanza kuupeleleza akiwa amelala, akatoka, anasema kwamba sikumuita mtu yoyote, nilichukua mnyama wangu, sijui mnyama gani, atakuwa ni farasi, atakuwa ni nani, hatujui. Anasema nikampanda, akasema akaanza kuupeleleza, akaanza kuuchunguza ni mahali gani ambapo pameharibika. Na ndio maana yake lazima ujiulize kwamba wewe ni nani katika kusudi ambalo Mungu amekupa, unatembeaje? Unafanya kitu gani? Wewe ni nani? Kwa hiyo kuna namna ambavyo hatujaja tu duniani kiasalasala, lakini tumekuja kwa ajili ya kazi maalum. Hebu sema kazi maalum. Tumekuja kwa ajili ya kazi maalum. Halafu angalia hiyo kazi maalum ni ya kitambo kidogo sana, miaka 20, miaka 50 umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umekuja kwa ajili ya kazi maalum, umekuja kwa ajili ya kusudi maalum, umekuja kwa ajili ya kazi maalum. Bwana
Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipotambua kusudi la ujio wako hapa duniani, inakuwa ni changamoto nyingine. Utaishi maisha ambayo sio ya kwako, utafanya vitu ambavyo sio vya kwako. Kwa nini? Kwa sababu bado haujafanya kusudi lako, bado haujatambua kusudi lako. Na ndio maana
Ana uwezo wa kubadilisha nafasi au namna ya mtu akawa ni tofauti na uumbaji au kusudi la Mungu. Shetani ana uwezo wa kubadilisha nafasi au namna ya mtu akawa ni tofauti na uumbaji wa Mungu au ni tofauti na kusudi la Mungu. Shetani ana uwezo wa kubadilisha nafasi au namna ya mtu akawa ni tofauti na uumbaji wa Mungu, akawa ni tofauti na uumbaji wa Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tunaposoma kwa habari za anguko, Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akamwambia, uko wapi? Akamwambia, uko wapi? Kumbuka pointi yetu, shetani ana uwezo wa kubadilisha nafasi au namna ya mtu akawa ni tofauti na uumbaji au kusudi la Mungu. Tunaona katika habari ya anguko, tunaona katika habari ya anguko ambapo nyoka anamtokea mwanamke. Kwa hiyo shetani anamtokea Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Anavaa umbo la nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Katika uhalisia nyoka sio shetani, lakini shetani kama roho alivaa mwili wa nyoka akamtokea Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndipo ambapo ushawishi ulipoanza, ndipo ambapo udanganyifu ulipoanza, na ndipo ambapo anguko likatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwezo huo shetani bado anao mpaka leo, kama mwanadamu hajamwamini Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, ambapo Adamu wa pili anasimama kama mkombozi wetu, anasimama kama kutuletea wokovu. Kwa hiyo mwanadamu ambaye bado hajamwamini Mungu, hajamwamini Mungu kupitia Kristo Yesu, shetani bado ana uwezo wa kumtoa katika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, kumbe katika nafasi ya utumishi ulishatokaga kitambo sana. Ni vile tu bado unashupaza shingo, hautaki kuelewa, hautaki kusikia, hautaki kuelewa kwamba Bwana kuna mahali inatakiwa urejee. Bwana Yesu asifiwe.
Sema Yesu asisifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ulishatoka katika nafasi kwa Yesu. Hebu sema siku ya leo, sema tena siku ya leo, sema tena siku ya leo, sema tena siku ya leo. Toa sauti yako siku ya leo. Ninarejea kwenye nafasi yangu, ninarejea kwenye nafasi yangu, ninarejea kwenye nafasi yangu katika ulimwengu wa roho, ninarejea kwenye nafasi yangu, ni katika jina Yesu. Usikubali kutoka katika nafasi yako. Usikubali kutoka katika nafasi yako, maana utaishi maisha ambayo sio ya kwako. Maana utakuwa unasindikiza watu katika hii dunia. Kuna watu watakuwa wanafanya maisha, wewe utasimama kama kusindikiza. Hauwezi kufaidi na kusikia ile raha, hauwezi kufaidi na kusikia ile furaha ya uumbaji wa Mungu. Na ndio maana yake mtu akisimama katika nafasi yake, na ndio maana yake mtu akijitambua anaweza akawa na furaha na amani, hata kama anapita katikati ya mazingira magumu, hata kama hana fedha, lakini ndani mwake, kwa sababu bado amesimama katika nafasi yake ya kiungu, bado atasimama katika furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Kwani ukisema amen ni dhambi? Sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yeremia sura ya 2:21. Katika Yeremia sura ya 2:21. Unisomee tu kama umefika. Yeremia sura ya 2 mstari wa 21. Yeremia 2:21. Pointi ambayo nazungumza nasema, nalikupanda mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefika, nisomee. Sawa. Yeremia 2:21.
Yeremia 2:21 inasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa.
Yes.
Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu?
Amen. Anasema nalikupanda, nalikupanda. Angalia, sikiliza pointi ambayo tunasimamia. Shetani ana uwezo wa kubadilisha nafasi au namna ya mtu akawa ni tofauti na uumbaji wa kusudi la Mungu. Na mtu huyu ambaye anazungumzwa hapa ni tayari amekwisha kutoka katika position, ametoka kwenye channel ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani frequency zake za rohoni zinasoma network zero. Bwana Yesu asifiwe. Anapewa neno, anasema nalikupanda, nalikupanda mzabibu mwema, nalikupanda. Anasema umegeukaje? Umegeukaje? Mbona katika hiyo nafasi niliyokupa nilikupa nikijua kwamba na nikiamini kwamba unafaa sana. Sasa kwa nini umeanza kugeuka? Mbona unakuwa Sauli katikati ya kundi la Ukristo? Mbona unakuwa ni mtu wa ajabu? Mbona unakuwa ni wakina Diotrefe? Wakati wakina Gayo wanapambania maisha, wanapambania kanisa lisonge mbele, wanapambania maombi, wanapambania watu waokoke. Wewe bado uko kinyume cha. Wewe ni mchawi katikati ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu, kila pando likapate kung'olewa leo kwa jina la Yesu. Sio kwa ujanja wako, ni neema tu ambayo Mungu amekuhurumia. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Ni neema tu ambayo Mungu amekupa. Ni neema tu ambayo Mungu amekupa.
Rikandara rabasa kora boshaka, rikandara bosakatara, rikara satara pakora. Tuko katika nyakati za mwisho. Mwanadamu, tengeneza maisha yako. Tupo kwenye kona rapakora rikota rapasaya. You are here for the special purpose. You are here for the special assignment. Rikora tarapakora bosikatara. Yesu, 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 saidia kanisa lako. Ndio Bwana, saidia kanisa lako. Ndio Bwana, saidia Bwana. Saidia Yesu, saidia Bwana. Kera shakara pako. Yesu, rika rapakora. Rika rabakora. Shoka limekwisha kuwekwa tayari. Rikora korabosekera. Shatara bakora. Rikora santarapakora. Rabasakora. Sikantarapako. Karabasaya. Karabosika. Riko shantarapakora. Riko tarabasaya. Riko tarabasaya. Nimekupanda kuwa mzabibu mwema. Umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Umegeukaje? Umegeukaje? Mwanadamu umegeukaje? Umegeukaje? Umegeukaje kwenye nafasi? Umegeukaje? Karapasakata. Riko tarabasaya. Rabasakata. Ropokola. Shatarapato. Rika tarabasaya. Rapakora basaka. Rika tarabasaya. Rabosakarabakola. Sikia.
Anakosa uwezo wa kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Mtu aliyebadilishwa nafasi yake kwenye ulimwengu wa roho au namna yake na shetani, anakosa uwezo wa kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Mtu aliyebadilishwa namna yake au nafasi yake na adui shetani anakosa uwezo wa kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Anakosa uwezo wa kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Somee Zaburi 143 sura ya 10. Zaburi 143 sura ya 10. Wathesalonike wa kwanza 4. Wathesalonike wa kwanza 4 sura ile. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 anasema, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anawaambia watu wa Thesalonike kile ambacho anawaambia kwamba watambue moja kati ya mapenzi ya Mungu ni kutakaswa katika kweli. Kwa hiyo alikuwa anaona uchafu waliokuwa wanafanya, alikuwa anaona uchafu ambao walikuwa wanaufanya, alikuwa anaona wametoka katika nafasi, wametoka katika position yao, wanafanya mambo maovu. Alikuwa anaona kabisa kwamba kuna umalaya unaendelea, anaona kuna uzinzi unaendelea, anaona.
Bwana Yesu asifiwe.
Just to make your way. Tengeneza njia yako Bwana. My friend, tengeneza njia yako. Tutengeneze njia zetu. Tuko nafasi za mwisho. Hizi ni last chance. Nikihubiri injili usianze kuniuliza wewe umetokea wapi, wewe ni dini gani, wewe ni kanisa gani. Achana na kanisa Bwana, acha kuleta ufarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zipo tamaa za wanawake kwa wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ipo tamaa
Ni njia hatari sana ndani ya kanisa la leo, ambapo anatafuta watumishi wa Mungu ni kwa habari ya tamaa ya wanawake kwa wanaume. Yaani mwanamke anamtaka mwanaume japo na ndoa yake, lakini pia naye mwanaume anataka mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama wa umaki anataka binti, mama wa umaki anataka kijana mwimba kwaya, kijana mwimba kwaya anataka mama wa umaki, mwinjilisti anataka kijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio hapa, ni kule duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na kama na hapa yapo, yapone kwa jina la Yesu. Alafu tukija kanisani tunakuwa wastaarabu kweli kweli, yani tunakuwa wastaarabu sana Bwana. Tunapigaga na tenzi sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Lakini hiyo hatushangai. Moja kati ya nyakati za hatari ni hizo. Wewe haujakamilika, mimi sijakamilika. Ukishaona kuna kitu kama hicho kinawinda, hakiwindi tu wewe kirahisi rahisi, kinawinda ile hatima yako, kinawinda ile nafasi yako ili utoke katika position. Kwa hiyo sio vibaya kama ni mazingira kama hayo, lakini uzuri ni kuchomoka, uzuri ni kutafuta mahali pa kutokea, na hakuna mahali pengine, ni kwa Yesu peke yake. Ni kumwambia Bwana, naomba ukapate kunisaidia tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Hizo pointi nyingine acha zibaki. Bwana Yesu asifiwe. Zipo nafasi zimepotea. Ziko position za watu zimepotea kwenye ulimwengu wa roho. Watu wanahangaika kutafuta maisha usiku kucha, hawapati muda wa kuomba. Kwa nini? Kwa sababu hawatembei katika mapenzi ya Mungu. Kwa nini hawatembei katika mapenzi ya Mungu? Wametoka katika position. Adui anaachilia ubize. Jana mtumishi, my brother, ulizungumza kwa habari ya watu wako bize, wakifikiri kwamba watafaidi maisha, lakini hata hapo hawatofanikiwa, hata hapo hawatopata vikatosheleza. Kwa nini? Maana wametoka katika position, wametoka kwenye nafasi yao. Yupo adui ambaye amekamata nafasi yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema jioni ya leo, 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 ninarejea katika nafasi yangu, katika nafasi yangu, katika nafasi yangu, ninarejea kwenye nafasi yangu ya biashara, ya utumishi, ya ndoa, ya uzao.
Jioni ya leo ninarejea katika nafasi yangu, katika nafasi yangu, katika nafasi yangu, ninarejea kwenye nafasi yangu ya biashara, ya utumishi, ya ndoa, ya uzao.
Ninarejea, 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 ninarejea.
Narejea, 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 narejea.
Pale tu ambapo dhambi ilitendeka, ndipo adui aliachilia magonjwa kwako. Pale tu dhambi ilitendeka, ndipo adui alinyonga kizazi kwako. Hakuna kuzaliwa, hakuna kuzaa huko kwenu. Ndipo tu ambapo kuna uharibifu uliingia kwenye malango yako. Pale tu ambapo wewe ni Mkristo ni kweli, lakini ukamchukua ukaona kama haupati watoto, ukaenda kwa mganga wa kienyeji ukatafuta msaada, halafu ukapata mtoto ukaleta na kanisani, wakasema huyu ni Mkristo, lakini unatazama watoto wanakusumbua, watoto wanahangaika. Sikia, sikia mama, mtoto ulimpatia wapi? Mtoto ulimpatia wapi? Ulifanya kificho ukaenda kule, mbona leo nakusumbua? Unalia kitu gani? Acha ufe na presha na si shida, lakini cha leo ni kwamba tunarejea katika nafasi, tunarejea katika nafasi, tunarejea katika nafasi, tunarejea katika nafasi, katika nafasi.
Ndio, yes,
Sema narejea, narejea, narejea kwenye nafasi yangu, kwenye nafasi yangu, kwenye nafasi yangu.
narejea, narejea, narejea kwenye nafasi yangu, kwenye nafasi yangu, kwenye nafasi yangu.
Kila kilichokamatwa.
Nafasi yangu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto.
Nafasi yangu kwa roho, kwa roho, tuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto.
Nafasi yangu, ile faili langu kule ofisini, ninatuma moto, ninatuma moto.
Nafasi yangu kule ofisini, natuma moto, natuma moto.
Nafasi yangu kwenye ndoa, ninatuma moto, ninatuma moto.
Nafasi kwenye ndoa, moto, moto.
Nafasi yangu kwenye utumishi, natuma moto, natuma moto.
Nafasi yangu kwenye utumishi, natuma moto, natuma moto.
Kila potoshaji, kila roho inayopotosha ninateketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Kila roho naiteketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Ita fire, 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 fire kwa jina la Yesu.
Fire, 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 fire. Kwa jina la Yesu.
Karobo shakarabos, karobo shakarabo korabos, karobo shakarapakoro, riko tarabasa, riko tarabasa, riko tarabasa. Tolea hivyo vitu. Riko tarapakoraboseke, riko rashantara, robo sakorabosa, rika tarabasa. Dada Rahabu, naomba ushike maiki. Kora pakora, riko tarabasa, riko tarakora basheke, ribosa kora, riko tarabasaya. Hiyo nafasi, hiyo nafasi, hiyo nafasi, hiyo nafasi, hiyo nafasi, shetani, rejesha, rejesha, rejesha hiyo position, hiyo nafasi, rejesha leo, rejesha leo kwa jina la Yesu.
Katika
Narudi, narudi. Hebu tusogee tu huko mbele, tusogee huko mbele tuombe kwa pamoja, tusogee mbele tumlilie Bwana ili Bwana atusaidie kurejesha nafasi zetu. Usijihesabie haki. Inawezekana kuna mahali umeibiwa muda sana. Kama sio wewe, mume wako; kama sio mume wako, watoto wako; kama sio watoto wako, familia yako; kama sio familia yako, ukoo wako.
Kwa hiyo usijihesabie haki hapa. Kila mmoja amepotea katika nafasi yake. Kuna mahali amepotea. Kama umekamilika, haujatetea nafasi za watu wengine, bado umepotea. Hebu tuseme, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi, nimepotoshwa, nimetoka kwenye nafasi yangu.
Mimi ni mwenye dhambi, nimepotoshwa, nimetoka kwenye nafasi yangu.
Naomba unirehemu, naomba unirehemu.
Naomba unirehemu, naomba unirehemu.
Bwana Yesu, ninakuomba unirejeshe katika zamu yangu, katika nafasi yangu, katika nafasi yangu,
Bwana Yesu, ninakuomba unirejeshe katika zamu yangu, katika nafasi yangu, katika nafasi yangu,
na nitende kusudi lako, kusudi lako, mapenzi yako, katika jina la Yesu.
na nitende kusudi lako, kusudi lako, mapenzi yako, katika jina la Yesu.
Inawezekana nimetoka kwenye zamu yangu, nimetoka kwenye nafasi yangu, ndoa imeharibika, ndoa imeharibika, kazi imeharibika, huduma imeharibika, ofisini kumeharibika, mtaani kwangu kumeharibika, Tanzania imeharibika, dunia imeharibika, dunia imeharibika.
Nimetoka kwenye zamu yangu, nimetoka kwenye nafasi yangu, ndoa imeharibika, ndoa imeharibika, kazi imeharibika, huduma imeharibika, ofisini kumeharibika, kazini kwangu kumeharibika, dunia imeharibika, dunia imeharibika.
Hebu nyosha mikono yako juu. Tutaimba tena wimbo. Kama kuna nafasi imepotea, inarejeshwa, inarejeshwa. Yupo Yesu hapa, yuko Yesu na malaika wengi sana wapo hapa kurejesha, wako hapa sana kurejesha. Unganisha imani yako, uko hapa kurejesha. Malaika wanasachi huko mpaka makazini, mpaka kwenye faili lako, mpaka kule kwenye masomo yako, mpaka kule kazini kwako, mpaka kule kwa watoto wako, mpaka kwenye huduma yako. Yupo, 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 anapita. Hey, rapako sekitara, anapita. Hiyo nafasi, hiyo nafasi, hiyo nafasi, hiyo nafasi. What is your position? Hey, hey, rapako rasaya, riko talabakola, riko talabakola, riko santa rapako. Hiyo nafasi inarejeshwa, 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 inarejeshwa. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Wako malaika wanapita, wanasechi wenye upanga, wenye upanga, wenye upanga, wenye upanga, wenye upanga, wenye upanga, wenye upanga. Na uvimbe unatoweka, unatoweka, unatoweka. Hayo mapando yanaachia, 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 yanaachia. Hayo mapando ya kishetani, hayo mapando yasiyo ya Jehova, achoni pale Jehova, achoni pale Jehova, achoni pale Jehova. Yanatoweka, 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 yanatoweka. Rapako raboka, shika rapako. Endelea, endelea, endelea. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Yes, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini. Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka. Yuko kuhudumia, yupo kuhudumia mzee wa siku. Yes, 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 yes. Anapita, anapita, anapita kwenye position, kwenye position, kwenye position, kwenye nafasi, kwenye nafasi, kwenye nafasi, kwenye nafasi, kwenye nafasi. Yes. Oh, rapako, toweka, achia nafasi, achia, achia nafasi, achia nafasi, achia nafasi, achia nafasi, achia nafasi.
Restoration, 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 restoration. Endelea, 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 endelea. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Dai ya kwako, dai ya haki yako, dai ya haki yako. Endelea, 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 endelea. Yes, yes, yes. Endelea. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Endelea. Ongeza mwendo, ongeza mwendo, ongeza mwendo, ongeza mwendo, ongeza mwendo. Unaponda magonjwa, unaponda magonjwa, unaponda magonjwa kwa jina la Yesu. Unasikia, unapona, unasikia, unapona, unasikia, Kuna kona unaingia.
Unaenda kuachiliwa siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo unaenda kuachiliwa, unafanyika huru, unafanyika huru, unafanyika huru kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Endelea. Tamka neno, endelea, endelea. Kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Endelea. Endelea.
Endelea tu kufunika macho yako. Endelea tu kufunika macho yako. Endelea tu kufunika macho yako. Tunataka tuombe na watu wafuatao. Kama unahisi ndani mwako hauna amani, unahisi ndani mwako hauna amani, lakini pia umekuwa ukiota ndoto, umekuwa ukiota ndoto, umekuwa ukiota ndoto ambazo sio za kimungu, ambazo sio za kimungu. Mwingine jana akasema kwamba huwa usiku anaitwa na sauti asiyoielewa. Kama kuna ndoto zozote unahisi kabisa sio za kimungu, piga hatua, njoo huku mbele. Lakini moyo wako hauna amani. Yaani sio kwamba kuna mtu amekuchukiza, lakini ghafla tu unajikuta yani hauna amani, hauna furaha, yaani ni mtu umejaa huzuni ndani mwako. Sogea huku mbele. Sogea huku mbele.
Liko tumaini la mti mkavu kuchipuka, liko tumaini kwa Yesu, liko tumaini mifupa mikavu kuishi tena, liko tumaini kwa Yesu.
Sogea huku mbele. Sogea huku mbele. Sogea huku mbele. Sogea huku mbele. Naomba tusogee kwa huku kidogo. Tusogee kwa huku kidogo. Tusogee kwa huku. Tusaidizane watumishi wasogee huku. Karobo shanta rapa kora. Rapa shanta rapa kora. Shinto raboka raba shanta rabakora. Ripa kora bo shanta rabakora.
Yaliyoliwa na nzige, madumadu na tunutu yatarejeshwa jina la Yesu.
Rikantara bakura shantara basika. Robo shanta rapa kora bosia. Riko shantara basaira bakura. Rikora shanta rapa sia. Usinyamaze kuomba, endelea kuomba.
Katika damu,
Liko
Usinyamaze kuomba, endelea kuomba tu.
tumaini
Rikora shantara basaya.
mti
Ripora shanta rapa saya.
chipuka, liko tumaini.
Yesu akasema, amani yangu nawapa, nitoavyo mimi si kama ulimwengu unavyotoa.
Mungu unayeishi, Mungu unayeishi.
Ulimwengu umekuumiza. Roho Mtakatifu anasema kuna mtu hana amani, kuna mtu hana furaha, ni kwa sababu hajasamehe. Kuna mtu hana furaha kwa sababu hajasamehe. Moyo wake umekunjamana, hajasamehe, hajasamehe, hajasamehe. Hiyo amani haiwezi kurejea. Hiyo amani haiwezi kurejea. Hiyo furaha haiwezi kupata kama hujasamehe. Hebu achilia. Hilo limepita, achilia. Ndiyo amani ya ulimwengu. Amani ya ulimwengu ni kukuumiza. Yesu anasema mimi nimekuja ili niwape amani. Ninavyotoa mimi ulimwengu hautoi. Oh, raba santa rapa korabosaya. Amani ya ulimwengu ni kukuumiza. Wanaonekana wanacheka, lakini moyoni wanakuumiza, lakini moyoni wanakunyonga. Kanta rapa koraboseke. Rikantara bosaka. Rikantara bosaka. Rikantara bosaka. Rikantaraboko robo shanta. Rikontarabo shanta rabokora.
Pita, gusa moyo huo uliojeruhiwa.
Ripontaraba shanta raboseke. Rikontarabosaya.
Roho Mtakatifu, achilia neema yako.
Hiyo nguvu ya msamaha. Hiyo nguvu ya msamaha.
Roho Mtakatifu, pita kama moto, teketeza hiyo roho ya uchungu.
Msamaha wa dhambi niliopata Kalvari.
Rikarabashana.
Msamaha, msamaha wa dhambi niliopata Kalvari. Msamaha, msamaha wa dhambi. Nyosha mikono yako juu, hata kama uko kule nyuma, nyosha tu.
Nyoshe mikono tu, tumwambie Mungu apate kwenda pamoja nasi. 2023 mwaka wa ustawi, atustawishe rohoni. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu tena, nafsi yangu ya kutamani. Imba kutoka ndani mwako. Roho yangu yaona kiu, kama ayala, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Imba nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, irejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani, kweli nijaze, nijaze Roho Mtakatifu. Naomba uende pamoja nami, naomba uende pamoja nami 2023 nikapate kustawi.
Naomba uende pamoja nami 2023 nikapate kustawi.
Wewe uliye mwalimu, wewe uliye kiongozi, niongoze, nifundishe, nielekeze njia zako, nipate kuzienenda, nipate kuzienenda, pate kunionyesha njia zako, ili nikipita kwenye njia zako nitembee kwenye mapenzi yako, nitimize kusudi lako kwa jina la Yesu.
Wewe uliye mwalimu, wewe uliye kiongozi, niongoze, nifundishe, nielekeze njia zako nipate kuzielewa, nipate kuzielewa, nipate kunionyesha njia zako, ili nikipita kwenye njia zako nitembee kwa mapenzi yako, kusudi lako, kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, endelea kuomba tu.
Wewe
Baba, katika jina la Yesu tunakuomba, e Mungu uliye hai, Mungu Roho Mtakatifu, ni kweli imefika mahali tuliacha nafasi zetu, tunaomba tena utujaze kwa upya, ufanye makao ndani yetu, upate kutuongoza, upate kutufundisha, ni katika jina la Yesu tunapoanza
kwa majira haya tunakubariki Bwana kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya kusanyiko hili, kwa ajili ya watoto wako, kwa nafasi uliyotupa, kwa kibali ulichotupa, kwa muda uliotujalia Bwana, kwa uzima uliotupa. Hatukutoa fedha yoyote, hatukutoa chochote ili utusaidie,